Kwanza.
16 mstari wa 34. Biblia inasema kwamba mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema,
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema,
kwa maana fadhili zake ni za milele.
kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hivyo tuko katika wakati wa kumshukuru Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana sifa. Haleluya. Fadhili za Mungu zitadumu milele. Adui wainuke wasiinuke, waendelea kushukuru Mungu. Nataka nikutume. Kuna watu hawakusalimia, walikuwa wanakuendea kwa uganga. Usiwaogope kuwasalimia. Kama umewahi waogopa, njoo hapa unisalimie. Kama umewahi waogopa, si ukimbie tu hapa. Kama umewahi waogopa watu, twende Isaiah 40 29 to 31. Nisaidie anointing ile. Reverend Oliver. Wewe ndio wanyama wanakutembeleaga? Eh? Wewe ndio wanyama wanakutembeleaga? Eh? Nisalimie. Pokea hiyo neema. Kila mizimu ziondoke kwa anga yako. Nakamata kila madhabahu ya kuzimu kwa anga yako. Kila roho ya wanyama utembea kwa maisha yako. Baba, kuanzia saa hii nimemsalimia kwa mafuta. Hiyo mafuta ianze kazi dakika hii. Dakika hii. Maagano ifunjike, laana yote iondoke. Haya ndio hiyo ninakamata wale wanyama, roho za kukatalika, roho ya kushindwa kufanya kazi. Haya ndio inavunjika. Toka roho ya kuzimu, naangusha kwa anga yako. Baba, kwa jina la Yesu ninaashiria neema na mamlaka na uwepo in Jesus name. Barikiwa. Nisalimie, nisalimie tu. Nisalimie mwalimu, barikiwa. Enda sasa uwasalimie. Pokea neema. Wanakutafuta tena. Hiyo shida ya kuumwa na kichwa nimeibadilisha ikuwe kipawa cha unabii. Ndio hiyo, pokea. Ondoka na mafuta. Ndio hiyo inakufuata ikifanya kazi kwa anga yako in Jesus name. Naashiria neema ya Mungu katika jina la Yesu. Barikiwa. Niongezee kidogo tu. Kwani mmekuja nyote? Nisalimie. Barikiwa, pokea neema. Nisalimie, pokea neema. Nenda ukubalike. Sasa wewe si utasaka SDA. Amen. Nisalimie, nisalimie hii yenye imebaki kwa mkono. Amen. Amen. Thank you. God bless you. Nipe kidogo, nimeona kuna mtu anakimbia hapa.